Watu wanafikiri kupata mafanikio ni kitu rahisi. Watu wanafikiri wakitumia njia hii wanaweza kufanikiwa, lakini kama alivyozungumza rafiki ndugu yangu Mr. Nice kwamba si kazi rahisi. To become a Freemason member it's not easy. Na kuwa Freemason member sio usome matangazo ya kwenye mibuyu jiunge na Freemason, wala tangazo la Instagram ndio nitakupatia pesa. Kupata pesa sio kitu rahisi, na hapa watu wengi wanielewe, dunia inielewe, Afrika inielewe. Si mtu atakwambia tu ili kujiunga na Freemason basi naomba nitumie fomu ama tuma pesa ya fomu ujiunge na Freemason. Kujiunga na Freemason ni process, kwa sababu ndani ya hiyo process kuna imani, na imani ile utakapoitimiza ni lazima umpate mtu sahihi. Ndugu mwandishi, to be one ask one. Mimi nikisema kama unahitaji kujiunga na Freemason kwa sababu Mr. Nice ni mwanajumuiya, basi mtafute Mr. Nice, lakini usitafute picha ya Mr. Nice kwa sababu watu wengi wanafikiri kumtafuta ama kutafuta picha ya Mr. Nice basi ndio wamejiunga na Freemason. Mnakosea sana. Matapeli wengi wametumia sura zetu kulaghai na kutapeli. Wanatumia picha ya kusema mimi ndio mtu fulani, ili unipate mimi hujafika renki fulani, basi huwezi kunipigia video call kuniona. Kama unamtaka Mr. Nice, kwa sababu Mr. Nice ni shamshia wa daraja la tano, mtafute, mpigie video call ama umuone live, lakini usimtumie pesa mtu ambaye humjui ana picha ya Mr. Nice. Na hicho ndio kimepelekea watu wengi wamedanganywa na kulaghaiwa na kutapeliwa, kwa sababu wanaamini mafanikio ni ya siku moja. Sisi Freemason tutakupatia pesa, tutakutumia kwenye maboksi. What does it mean, bro? Freemason itakutumia pesa kwenye maboksi? Haiwezekani. Yeah.
So